Hofu ya kupoteza hamu ya tendo la ndoa ama fear of low libido kama inavyotambulika kitaalamu ni moja kati ya masuala ambayo wanachangia kwa kiwango kikubwa sana wanaume kupoteza nguvu za kiume. Katika hali ya kawaida, mwanaume anaweza akapoteza hamu ya tendo la ndoa ikiwa ana stress, amefanya kazi ngumu, pengine hiyo huwa inatokea, au ni kwamba ile mmekaa kwa pamoja kwa muda mrefu. Hii inatokea kwa wale couples au wenza ambao wamekuwa wamekaa kwa muda mrefu, huwa wanaanza kupoteza ile hamu ya tendo la ndoa. Lakini mwanaume anakuwa anajiuliza yale maswali, itakuwaje kama nitakuwa sina hamu tena na mpenzi wangu, sina hamu tena ya kushiriki tendo na mwenza wangu? Zile stress huwa zina build up na zinaweza zikaja kumwathiri mwanaume. Sasa yale mawazo zile anticipation kwamba itakuwaje siku nikikosa hamu ya tendo la ndoa zinaweza zikaja kumwathiri mwanaume uwezo wake wa kushiriki tendo. Kwa hiyo mwanaume anaweza akaanza kujikuta anapungukiwa nguvu za kiume taratibu taratibu. Wanaume ambao wanakuwa na hii hali wengi waga wanaangukia kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale ambao watakuwa wana overdo sex. Basi kwa kipindi ambacho anakuwa na hamu anakuwa anafanya kupitiliza, na wengine huwa wanaweza wakawa wana avoid kufanya tendo, lakini itafikia point ambapo akikutana na ile kesi imemtokea mara moja, amekosa hamu ya tendo la ndoa, basi huwa ina break na inamfanya apoteze nguvu za kiume zaidi na zaidi. Haya ni madhara ambayo yanatokea kwenye upande wa saikolojia. Kwa hiyo mwanaume kama huyu huwa anahitaji msaada wa saikolojia moja kwa moja, vinginevyo zile dawa za kuongeza nguvu za kiume na nini na nini huwa haziwezi kumsaidia. Kama wewe ni mwanaume, basi una hizi changamoto zinakusumbua kwa namna moja ama nyingine, nguvu za kiume zinasumbua, wasiliana na Dr. Budodi tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukakusaidia. Vinginevyo, hii ni Afya Kiganjani, tiba mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.